Utaelewa kwa nini leo nimezungumza hicho kitu kikubwa sana. Methali 16 mstari wa kwanza. Mstari huu kila mtu anaujua. Lakini leo nataka nikuletee kwa njia nyingine, sawa sana Roho Mtakatifu alivyoniongoza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Nitarudia. Maandalizi, maandalio ya moyo hayo ni ya mwanadamu, maana yake ni ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Una jambo lolote unalihitaji Mungu akutendee, maandalizi ya huo muujiza ni ya kwako wewe. Hata kama kuna jambo unataka Mungu afanye, hata kama Mungu yuko hapa karibu, maandalizi ya moyo hayo ni ya kwako. Mungu haingilii maandalizi ya moyo. Na ndio maana tunaweza tukawa foleni wote tuko hapa, wote tuna tatizo linafanana, na wote tuko mbele za Mungu. Huyu akaponywa, huyu akaachwa, huyu akabarikiwa, huyu akaachwa, huyu akaguswa, huyu akaachwa. Kwa nini? Kwa sababu inategemeana na vile ulivyojiandaa moyo wako kupokea kile Mungu unachotaka afanye kwenye maisha yako. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kila kitu kinahitaji maandalizi. Sijui kama naongea na watu, sijui kama kuna mtu ananisikia, sijui kama kuna mtu ananielewa. Hakuna muujiza utaupata mpaka umejiandaa. Amen. Umeomba Mungu akupe pesa, zinahitaji maandalizi. Tengeneza mifereji mahali zitapita ili zikupate. Si kama mnanielewa nyewe watu. Lakini unaweza ukafumba macho, Baba nipe pesa, Baba nipe pesa, Baba nipe pesa, ukafunga na kuomba ili upate pesa. Pamoja na maombi yako, pamoja na kufunga, pamoja na upako, tengeneza maandalizi, tengeneza mifereji, tengeneza vituo, ili hizo fedha zikishuka zipite hapo zikupate wewe. Sema amina. Hakuna kitu kitakufikia mpaka umefanya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atukuzwe. Tunaelewana vizuri watakatifu? Maandalizi ya moyo hayo ni ya mwanadamu, ni ya kwako. Unaweza ukafika mahali ukasema Mungu ana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Hajawahi kuwa na upendeleo. Ila Mungu anaangalia maandalizi. Moyo wako unajishughulisha na nini kutokana na kile unachokihitaji? Sijui kama mnaelewa vizuri. Sijui kama mnaelewa vizuri. Unaweza ukawa na uhitaji mzuri lakini hauna maandalizi, utaukosa muujiza. Utakosa muujiza, utakosa matokeo, utakosa madhihirisho, utakosa jibu kutoka kwa Bwana kwa sababu umekosea maandalizi. Ni kweli uhitaji unao kabisa, lakini shida yako ni kulipa gharama ya maandalizi.
Amina.
Sema amina, sema amina. Kuna watu wanataka kila kitu wawekewe pale. Wanataka kila kitu kije mpaka ulishwe mdomoni. Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba, Unataka kuishi maisha matakatifu, ndio hitaji lako. Fanya maandalizi. Unataka kuishi maisha matakatifu alafu unaishi kienyeji. Hauna ndani maandalio kwamba nimedhamiria kwenda mbinguni. Nimedhamiria kwenda mbinguni. Mimi nataka kwenda mbinguni. Kama nataka kwenda mbinguni, hilo ndio hitaji langu. Lakini ili nifike mbinguni, sio kazi ya Mungu kunifikisha mbinguni. Sio kazi ya Mungu kukufikisha mbinguni. Wewe unahitaji maandalizi mwenyewe. Jiandae, anza kukataa mambo fulani kwenye maisha yako. Ninaikataa dhambi, nakataa uongo, nakataa uasherati, nakataa uzinzi, nakataa hiki, nakataa hiki, ili ufike mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, maandalizi ni ya kwako. Ndio maana unaweza ukajikuta ni mume wa mtu alafu unaishi kienyeji. Usifikiri Mungu atakuja akupange kwamba kwa jina Yesu kuanzia leo wewe ni mume wa mtu. Wewe mwenyewe jitambue, mimi ni mume wa mtu.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Si kama mnaelewa vizuri. Wewe mwenyewe jitambue. Alafu jipange sasa kuishi kama mume wa mtu, utaona heshima inapanda.
Amen. Amen.
Si kama mnaelewa vizuri. Mke wa mtu, ishi kama mke wa mtu.
Amen.
Sasa wewe unaishi kienyeji hapo, Baba, katika jina Yesu, ndoa yangu idumu, mume wangu aniheshimu, mume wangu anithamini, Baba, nataka utakatifu katika ndoa. Mungu akikuchungulia unavyoishi,
Kazi yako.
hauishi kama mke wa mtu.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako, maandalizi ya jambo lolote unalolihitaji kutoka kwa Mungu, hayo ni ya kwako wewe, ni ya mwanadamu. Kuna vitu vingine tumemlaumu Mungu bure. Nisikilize. Hakuna mahali Mungu amepanga mtu awe maskini. Hakuna. Ila umaskini tumeutaka sisi kwa kukosa kitu kinaitwa maandalizi. Wenzetu wenye ufahamu, mtu anafanya kazi kwa bidii, hela yote anapeleka watoto shule. Anaamua kuishi maskini, anakula mlo mmoja, lakini watoto wake anapeleka wapi? Shule. Wakati huo ukimuona unasema, Mungu wa mbingu na nchi, huyu baba anaishi kama hana hela. Wanavyoishi maisha yao ya ukiwa, kumbe wamewekeza kwa watoto. Wanafanya maandalizi kutengeneza kizazi chenye utajiri.
Amina.
Miaka 20 ijayo, hiyo familia, huo ukoo, utakuta wote ni wasomi, wote magraduate, wote wako juu, wameshika nafasi za juu. Alafu watu wanaanza kusema Freemason wale wana roho nyingine. Maandalizi yanamuinua mtu.
Amina. Amen.
Lakini sisi wakina nani, kila kitu unakula, kila kitu unakula, kila kitu unakula. Unaona kupeleka mtoto shule ni anasa. Kesho utakemea umaskini, hautaondoka. Kwa sababu ili uondoe umaskini unahitaji plani, unahitaji mipango, unahitaji mikakati, unahitaji maandalizi ili ufukuze umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa makanisa ya kiroho yamebaki tu na kukemea. Kwa jina Yesu, pepo la umaskini. Kwa jina Yesu, pepo la umaskini. Kwa jina Yesu, pepo la umaskini. Pepo la umaskini haliondoki kwa kukemewa. Pepo la umaskini linaondoka kwa mikakati, kwa maandalizi, kwa mipango kabisa, kwamba tumeamua kuondoa umaskini.
Hapa na mikakati yetu ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baada ya miaka 4, 5, 10, kila mtu ndani ya kanisa, hakuna mtu ataishi bila kazi, hakuna mtu ataishi bila elimu, hakuna mtu ataishi bila biashara. Kila mtu atakuwa na kitu cha kufanya. Sema amina kama unanielewa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nani ananielewa vizuri?
Amen.
Watu wamekazana tu kukemea kemea. Ndio matokeo yake sasa watu wanafikiri kila kitu kinahitaji deliverance. Mtu anaenda sasa, nataka nifunguliwe. Funguliwe nini? Pepo la umaskini. Ujinga huo.
Sema baba.
Pepo la umaskini linafunguliwa. Kafanye kazi kwa bidii. Toka zako wewe unaamka asubuhi saa 10, uone kama pepo la umaskini litakaa kwako.
Amen.
Wewe mvivu unaamka saa 4 alafu unataka kuondoa pepo la umaskini. Liende wapi? Bomoa hiyo madhabahu, badilisha mfumo wa kuishi.
Amina.
Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Si kama mnaelewa vizuri. Tunaelewana watakatifu? Tunaelewana watakatifu? Kila kitu kinahitaji maandalizi. Hakuna kitu kinaenda kiholela. Lazima uishi kama mtu anayeona. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda benki anachukua fedha milioni 50 za biashara. Alafu mlo unabadilika. Kuku asubuhi na chai. Kuku na asubuhi na chai. Chips ndani. Sausage. Vitu ambavyo hajawahi kula toka azaliwe ndio ameanza saa hiyo kwa hela ya mkopo. Hela ya mkopo nataka kulia sausage. Kuna vitu ulikuwa unapitaga unafanyaga window shopping. Ulikuwa unavionaga tu. Siku umepata hela ya mkopo ndio vya kwanza kuvila. Alafu unajikuta kwenye ile milioni 50 uliyochukua ya mkopo, biashara unayotaka kuifanya unafanya biashara ya milioni 5. Milioni 45 zote umekula. Zingine umempa mjomba, zingine umempa shangazi, zingine umeenda kutanua kijijini kwenu, zingine umetoa michango kwenye misiba. Kumwona fulani anaumwa, anaumwa amelazwa, nitalipa bili. Hela ya mkopo nalipa bili ya mgonjwa hospitalini ya mkopo. Unajielewa kweli wewe? Sasa inafika kimbembe cha kulipa sasa marejesho. Kwa jina la Yesu, shetani umejiinua. Sio shetani, plani mbovu.
Amina.
Mipango yako ni mibovu, wala sio shetani hapo. Si kama mnaelewa vizuri. Si kama mnaelewa vizuri. Mipango, maandalizi. Unataka kufanya kazi, fanya maandalizi. Unataka kufanya kazi na nani? Sio kila mtu unaweza kufanya naye kazi. Lazima uangalie potential ulionayo ndani, utajiri ulionao ndani, tabia yako mwenyewe itaendana na huyu tukifanya kazi pamoja. Sio unaomba Baba katika jina Yesu, yoyote atakayetokea. Haya, amekuja bomu sasa, mwisho anakuwa mwiba. Pamoja na maombi, lazima uwe na kitu kinaitwa ufahamu. Nahitaji mtu wa aina gani nitembee naye njia moja. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mwanafunzi unataka kusoma, unasema mimi nimekusudia nataka nikamate degree. Kama unakusudia kuikamata degree, anza maandalizi. Degree haishuki mbinguni. Degree inatafutwa.
Amina.
Tengeneza maandalizi ya degree, unaipata. Na angalia watu unaoambatana nao wana mawazo ya degree.
Umeshafika. Maandalizi. Unataka kufanya biashara, angalia mtu unayefanya naye biashara anaona nini? Anaona kama unavyoona wewe? Kama haoni kama unavyoona wewe, mtagombana kesho. Maana maono yatagongana, vision zitagongana, mitazamo itagongana. Ni watu nielewe vizuri. Hii migawanyiko unayosikia, vikundi vya maombi vimegawanyika, makanisa yamegawanyika, wala sio shetani. Watu wengi wanamsingizia shetani. Watu wakipishana, wakigongana, wakipishana sio shetani. Mitazamo wamepishana, maono yamepishana, mwelekeo wamepishana. Huyu anaona hivi na huyu anaona hivi. Ngoja nikupe mfano rahisi, maandalizi. Kuna mtu anaitwa Elisha kwenye Biblia. Kuna mtu anaitwa Gehazi aliyekuwa mfanyakazi wa Elisha. Baada ya yule jemedari Naaman alipofunguliwa, akaja kutafuta msaada, jemedari wa Washami. Baada ya kuponywa, Naaman alileta dhahabu, alileta fedha, alileta utajiri kama shukrani. Hiyo watu si kama mnanipata vizuri jamani. Pesa zimeletwa, dhahabu zimeletwa. Gehazi anasema ndo saa ya kuinuka leo. Umaskini kwa heri, huduma yetu inainuka, huduma imepanda, tayari pesa zimekuja na dhahabu, Bwana ametuona. Ndivyo Gehazi alivyokuwa anaona. Lakini baba wa maono, yule kiongozi wa maono Elisha, yule mbeba huduma, mbeba upako, mwenye vision, aliona huu sio wakati wa kupokea fedha. Si kama mnanielewa wenyewe watakatifu? Si kama mnanielewa vizuri? Sema amina kama mnanielewa. Sema amina kama mnanielewa. Gehazi anasema Bwana ametuona. Bwana ametuona, Bwana ametuona. Dhahabu zimeletwa, pesa zimeletwa, magari yameletwa, farasi zimeletwa, mali zimeletwa, tumetoka kwenye umaskini. Elisha haoni kama Gehazi. Yeye anaona mbali kabisa. Akasema huyu ni jemedari wa majeshi ya Washami, kwa anatoka kwa wapagani. Nataka nikupe ufunuo uelewe. Anatoka kwa wapagani wasiomjua Mungu. Kule alikotoka alikuwa anaabudu vinyago na alikuwa anaamini waganga kienyeji. Kama walivyo taratibu za wanadamu, wakienda kwa waganga kienyeji wanaenda na vitu, mbuzi, ili kununua uponyaji, kununua miujiza. Elisha akataka kumfundisha jemedari, kumfundisha yule jemedari wa Washami kwamba imani tulionayo haifanani na imani ya waganga wa kienyeji, haifanani na imani ya wapagani, haifanani na imani ya wachawi. Huku Bwana tunapokea bure kwa imani. Sema amina, sema amina. Akakataa ile sadaka, akamwambia rudi navyo, sihitaji. Huu sio wakati wa kupokea. Haimaanishi hataki sadaka. Sadaka anataka, na Mungu ni muhimu atolewe sadaka. Amen. Lakini sio za namna ile. Huu sio wakati. Wakati utakuja tutapokea, lakini sio sasa. Gehazi anasema huu ndio wakati mzee, Bwana ametuona.
Amina.
Dhahabu unakataa dhahabu? Uwe. Bwana huna macho ya kiroho. Huna macho ya kiroho. Yale aliyokuwa anafanya pale Elisha yalikuwa ni maandalizi. Alikuwa anamuandaa yule jemedari Naaman, alikuwa anamtengenezea imani kwamba Ajue kwamba Mungu wa Israeli ni tofauti na waganga wa kienyeji. Na yeye alikuwa anaona zaidi, sio fedha tu. Alijua Mungu anamuhitaji huyu mtu amtumikie. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Gehazi alipoambiwa mzee amekataa mzigo wa hela, kilimuuma sana. Akaingia rohoni mara moja. Horabashebebebe. Ya mama mama mama. Mzee amezeeka sana. Haoni kama ninavyoona mimi. Mimi naona ndo Bwana ametuinua saizi. Afu anakataa. Katafuta njia mbadala. Jamaa akaingia ndani akajilaza Elisha. Gehazi akatokea mlango wa uani. Yule bwana alipoondoka na mafarasi yaliyobeba dhahabu, ni kama vile amefika Segerea kutoka Kinyerezi. Bwana akakatisha ya mkato. Katisha ya mkato, anamuwai mbele. Kabla Gehazi, kabla yule mheshimiwa Naamani na wapambe wake na madhahabu hajafika hata Tabata shule, tayari Gehazi ameshafika. Akamwambia, bwana simama, nimeagizwa na mzee. Baba amenituma. Ametafakari kwa upya, anahitaji ule mzigo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako wamepishana mitazamo hawa. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe. Mpelekeni, lakini arudi mitaa hiyo hiyo. Wingu lake lipo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Si kama mnaelewa vizuri. Kumbe Bwana alipolala, Elisha alikuwa anaona katika roho. Akaona Gehazi huyo, kaenda akachukua zile dhahabu, kageuza mzigo wote wa dhahabu, akaenda akauficha kwenye kihenge nyuma ya nyumba. Kafukia kimya, afu akaja akatulia. Sasa anambia ulikuwa wapi? Sasa nilikuwepo mitaa hii hii tu, sikwenda mbali. Ulienda wapi sasa? Unajua Bwana, nilikuwa natafakari vile Bwana anavyofanya kazi, nilikuwa natafakari matendo makuu ya Mungu. Ulikuwa unatafakari wapi? Uani huku nyuma. Anasema uongo. Kinachomfanya aseme uongo, wamepishana nini? Maono. Kuna watu nafanya nao kazi, mnaweza mkapishana mitazamo. Kuna watu nafanya nao biashara, hawaoni kama unavyoona wewe. Bwana asifiwe. Kuna watu tunafanya nao kazi ya Mungu, hii huduma hawaoni kama wanavyoona wengine. Yesu asifiwe. Hata kwenye ndoa unaweza ukawa na mume wako mnaishi, lakini mume wako haoni kama unavyoona wewe mama. Naye mama vile vile hana maono, haoni kama baba anavyoona. Lazima ngumi zitembee humo ndani. Sema amina. Lazima mtapishana lugha. Ubishi mwingi utatokea kwa sababu mmepishana mitazamo. Amen. Sasa chukua picha hiyo. Chukua picha hiyo ya leo. Gehazi ameficha mzigo, alafu Elisha anamwambia roho yangu ilienda pamoja na wewe. Kuna dhahabu umechukua na umeficha huko. Na kwa sababu hukutaka kuelewa ile lugha niliyoitumia kwamba nilikuwa naona nini, tazama sasa ukoma wote uliokuwa juu ya Naamani unakuwa juu yako wewe kuanzia leo. Dhahabu unazo, pesa unazo, na ukoma juu. Tuone kama utafaidi hizo dhahabu. Una dhahabu lakini unajikuna. Ni sawa sawa? Dhahabu unayo lakini ukurutu unaota. Wengi wanaojikuna leo na maukurutu, wengi waliopigwa na maradhi na magonjwa ya kila namna, wengi ni kwa sababu walishindwa kuheshimu sauti na maono ya wale ambao walikuwa chini yao. Yesu asifiwe. Sasa nikupe picha ya pili. Gehazi aondoke akaanzishe kanisa.
Mmenipata vizuri? Yaani amekasirika Gehazi, anaondoka, anaenda kuanzisha nini? Huduma au kanisa. Kanisa linaitwa Abundant Glory, utele wa kutosha, ndio kanisa linaitwa hivyo. Hilo kanisa lazima atalenga hela. Mmenisikia vizuri? Lazima injili yake itakuwa ya hela, hela, pesa, hela, pesa, hela, pesa, kwa sababu ndicho kitu kilichoujaza nini? Moyo wake. Mmenisikia vizuri? Mmenisikia vizuri? Kwa usione migawanyiko mingi inatokea. Vitu vingi sio shetani. Wamepishana maono. Mwingine anaona hiki, mwingine anaona tofauti. Paulo kuna wakati walishindana na wenzake na kina Sila. Paulo akagundua kwamba tumepishana maono, akaeleza tu, wewe elekea njia hii, mimi nitaenda njia hii. Ibrahim na Rutu wametoka vizuri wote wawili, akafika mahali wafugaji wao wakaanza kugombana. Ibrahim akawa na akili, akamwambia Bwana, tusishindane, kama utabaki hapa na watu wako, mimi natafuta mahali pengine, maana nimegundua vision zinafanyaje? Zinagongana. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Na ndio maana leo kama hauelewi utapata shida sana. Hii migawanyiko inayotokea. Mgawanyiko wa kwanza ambao mimi nimewahi kushuhudia ni kati ya TAG, Tanzania Assemblies of God, na kanisa la EAGT. Watu wengi walijikwaa na wengi walitenda dhambi na wengi walimkosea Mungu. Ule mgawanyiko kati ya Lazaro na Moses Kroll, ile ni vision zilipishana, mitazamo ilipishana. Watu wakaanza kumsingizia shetani. Pale hakukuwa na shetani, maono. Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kanisa la kwanza kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume. Baadaye Warumi walitawala uamsho, wakaigeuza kanisa kuwa Roma. Kwa tukizungumza kanisa la kwanza la mitume leo, tunazungumza Roman Catholics. Na nisikia vizuri? Lakini kuna vitu waliviacha, walianza kupunguza. Badala ya Roho Mtakatifu wakaanza kuwasha mishumaa. Na nisikia vizuri? Mnanisikia ni watu? Badala ya neno la Mungu wakaanza kula mikate. Biblia wakaweka pembeni. Badala ya maombi katika Roho Mtakatifu wakatengeneza misaada ya waumini, maombi ya kusomewa. Kwa wakaliacha neno la Mungu pembeni, wakamwacha Roho Mtakatifu. Kukawa na sherehe zinaitwa siku ya Pentecost. Watu wote mnavaa nguo nyeupe. Siku hizi mpaka Dar es Salaam kuna imani imeanzishwa. Viatu vyeupe, suruali nyeupe, shati nyeupe. Ukivaa suruali nyeusi shetani. Viatu vyeusi shetani. Shati jeusi shetani. Biblia yako ikiwa na kava jeusi shetani. Wanang'oa ya makava meusi wanatoa. Mapepo hayo shetani. Mnaelewa vizuri? Mungu alipoona kanisa limeasi, wamemwacha Roho Mtakatifu, wameliacha neno, ndio akainua watu ambao waliamua kurudi kwenye Biblia. Sijui kama mnaelewa vizuri. Watu walioamua kurudi kwenye maandiko kwamba Mungu anasema nini kwenye neno lake. Mbona tunafanya madudu? Badala ya kumwabudu Mungu tunamwabudu mtu. Leo hii niwabadilishe wote hapa. Hamtakuwa mnaimba ainuliwe Mungu wetu leo.
Ainuliwe Yesu wetu leo, kuanzia leo wote mtakuwa mnasema ainuliwe mchungaji Kapenda, ainuliwe huyu Mungu wetu. Mimi ni Mungu mimi? Kwa mnabadilisha nyimbo, mnaanza kuniimba mimi na kunitukuza mimi, alafu na mimi nawaambia sitakufa jamani. Hiyo sio kweli.
Amina.
Kama Elia alikufa, kama Elisha alikufa, kama Musa alikufa, kama Petro alikufa, mtu yoyote aliyezaliwa na mwanamke lazima aonje mauti. Kuanzia hapo unaanza kuigundua hii ni imani potofu. Mnaisikia vizuri? Ndio Mungu akamuinua mtu mmoja tulikuwa tunamuita Martin Luther. Tunamuita mzee wa matengenezo ya kanisa. Kwenye historia ya Biblia, kwenye historia ya theolojia tunamsoma sana Martin Luther. Yeye alisimama katikati ya baraza la maaskofu wote akasema, haya tunayoyafanya ni madudu. Tumeliacha neno la Mungu, tumemwacha Roho Mtakatifu. Ilikuwa ukitaka kusamehewa dhambi unalipa pesa. Mpaka leo kuna watu wanatoa kitubio. Kuna sadaka inaitwa ya kitubio. Usamehewe dhambi, ili mchungaji akutangazie msamaha lazima utoe hiyo kwanza. Martin akakataa. Akasema maono haya sio yenyewe, sio maono ya Mungu, sio maono ya Yesu, sio maono ya Roho Mtakatifu, sio maono Mungu aliyoyakusudia. Tumetoka kwenye reli, tumetoka kwenye njia. Akakataa peke yake kati ya watu zaidi ya 10,000, akasimama kwenye baraza akaandika sababu 99, akachapa zote, akaandika maandiko ya Biblia, akawasambazia maaskofu wote. Anasema huu ndio msimamo wangu. Wakamfukuza. Walipomtimua ndo akaanzisha kanisa, huduma inayoitwa huduma ya matengenezo. Yanaitwa matengenezo ya kanisa. Mnaisikia vizuri? Mnaisikia vizuri? Sasa watu wengine wanaweza kusema, alikuwa ni shetani, mapepo, shetani tu na alimuingia. Sio shetani, sio kila migawanyiko unayoiona ni shetani. Mahali pengine Mungu anaona kabisa watu wamemwacha nani? Mungu.
Amina.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana naongea sana na wanawake na wanaume. Ukiolewa usibweteke. Hamtaki? Hamtaki? Kuna vitu mkeo au mumeo alikuwa anapewa mlipoanza maisha. Kuna lugha alikuwa anaambiwa, ulikuwa umgombezi. Kuna lugha nyepesi nyepesi. Kadri mnavyoendelea, ile nguvu ya upendo imehama. Vision imebadilika. Alafu umekazana, baba linda ndoa yangu. Linda ndoa yangu. Mungu, tumetoka mbali. Hata kama mmetoka mbali, rudisha ule upako ulioupoteza.
Amina. Amina.
Ngoja niseme moja ile ambalo najua. Msinipige mawe mama. Nisikilize. Mtu yoyote duniani, yoyote, awe chizi, awe kichaa, awe hana akili, awe bwege, ameenda shule, hakwenda shule, hakuna kitu kina nguvu ambacho mwanadamu anakitafuta. Mambo matatu. Jambo la kwanza kubwa kuliko lote, anahitaji kupendwa. Nafsi ya mtu imetengenezwa hivyo. Achana na upendo ule wa kijingajinga, upendo wa dhati.
Jambo la pili, anahitaji kuheshimiwa. Vyovyote alivyo, lakini anahitaji heshima. Jambo la tatu, anahitaji kuthaminiwa. Yaani akifanya jambo, onyesha kwamba umethamini kile alicho kifanya.
Amina.
Haya mambo matatu ndio yanayotengeneza maisha. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Si kama mnaelewa vizuri. Luther aliposimama akasimamisha bango huduma ya matengenezo. Watu wote waliokuwa kule Catholics kipindi hicho, wengine walikuwa wanaogopa kuongea mbele ya mabaraza, walimfuata. Walipomfuata Luther akawaambia, msimamo huu wa hapa ni tofauti na ule kule tulikotoka. Ukija hapa fuata utaratibu hapa. Kwa sababu kuna watu walitoka Roma wakataka wafanye vitu vya Kiroma pale. Mmenisikia vizuri? Akaambia hapa hiki ni kitu kingine. Hapa tunasimamia neno. Hapa ni neno, hapa ni maombi. Maana kuna watu walihama na mishumaa kule. Wakaja wakafikiri na huku tunawasha. Akawaambia huku hatuwashi mishumaa, wala huku hatuandikiwi maombi kwenye karatasi. Huku unaomba mwenyewe, tutakuombesha mpaka uombe mwenyewe. Mnanisikia vizuri? Kuna watu leo mpaka leo wanataka waandikiwe maombi kwenye karatasi. Kuna mavitabu makubwa siku hizi yanaitwa mavitabu ya maombi. Yaani ni maliturujia yale. Na kuna walokole nao wana maombi ya liturujia. Maombi ya hatari. Dangerous prayer. Basi watu wanakutana pale wanaomba. Pamphlet hilo hilo ukilikuta hapa, unalikuta kule, unalikuta kule, unalikuta kama kihirizi fulani. Luther alikataa. Alisema hapa tunakufundisha neno, utaomba sawa sawa na neno la nani? La Mungu. Soma andiko, likikugusa omba sawa sawa na hilo neno.
Amina.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Likaitwa kanisa la nini? La matengenezo. Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana leo kama unajua kusoma nyakati za Biblia utaelewa ilipotokea tofauti kati ya Moses Kulola na Mzee Lazaro, TAG, Assemblies of God na EAGT. Wale wanaojua kusoma majira, unajua kabisa kule ugomvi uliotokea kulikuwa ni mpango wa Mungu, wala sio shetani. Ila sasa wao mioyoni mwao hawakuelewa kama ni nani? Ni Mungu. Ndio maana waliweka madonge ndani, hawakutaka hata kuachilia wengine. Ndio maana hata juzi alipokufa Moses Kulola, wengine wakainuka tena, wakasema bado tunadai, manake hatukusamehe bado, kesi yetu iko pale pale. Sasa naulizaga, lile kanisa la Bugando ile ni baa? Lile kanisa la Bugando EAGT ile ni baa pale? Kilabu cha pombe kile. Sasa kama nyinyi wenyewe ni kanisa na hawa nao ni kanisa, mnadai nini? Hapa si Mungu anatukuzwa na hapa Mungu anatukuzwa. Mnachokidai kitu gani? Kama sio pepo la dini. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Na mimi siwakopeshagi, nawaambia nyinyi mna pepo la dini. Na linafanya Roho Mtakatifu anahama kwenu. Mtabaki na sheria na mikazo na misisitizo. Kwisha. Lakini moto wa Roho Mtakatifu hamtauona mpaka mmebadilisha system. Amen, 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 amen. Nani ananielewa vizuri?
Nani ananielewa vizuri? Alipokufa Martin Luther, walipokuja wengine wakageuza ile kanisa la matengenezo ikawa dini. Ndio wakaanzisha kitu kinaitwa Lutheran.
Ndio.
Kanisa la Kiinjili la Kiluteri ndio lilizaliwa pale baada ya jamaa kufa. Lakini yule mwanzilishi mwenyewe hakuwa na mpango wa kuifanya iwe dini. Alikuwa ameifanya kuwa huduma ya matengenezo. Ndio maana tuwe waangalifu sana hizi huduma zinapoanza. Kiongozi anayeanza anaweza kuwa na picha nzuri. Akiondoka hawa wanaofuata wanaweka mkakati wa kukafanya kale kuwa kakioski kadini. Amen. Hii hapa sio dini Bethel, sio dini. Hii ni huduma ya ukombozi. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hata nikilala mauti, msije mkaigeuza hii kuwa dini. Dini, maombi ni dakika 1, neno la Mungu dakika 15, matangazo ya fedha masaa 4. Na wanaopewa heshima kwenye dini ni wale wenye uwezo. Viti vya mbele wote wanakaga wenye hela. Hiyo ndio dini. Huduma haiangalii hela wala haiangalii uwezo, inaangalia moyo wa mtu, namna anavyompenda Mungu. Sema amina, sema amina. Na ndio maana hatuchagui kiongozi kwa sababu ya uwezo wa nchi. Anachaguliwa kiongozi kwa sababu ya uwezo wa ndani.
Amen.
Wakamuomba Mungu, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi.
Amina.
Sema amina, sema amina. Amen, amen.
Yes.
Yesu asifiwe. Tumeelewana vizuri? Sasa nikuonyeshe tu kitu muhimu sana. EAGT ilipoanza ilipigwa vita. Kwa nini? Kwa sababu TAG walikuwa wanaita EAGT ni imani potofu.
Kabisa.
Mnasikia vizuri? Kijijini, mikoa, kila mahali tulipokuwa tukienda, ndio matangazo yalikuwa tunaambiwa kabisa EAGT, Moses Kulola na wenzake wote wale wametoka kuzimu na ni imani potofu, msiwasikilize. Ndivyo Martin Luther alivyofanyiwa. Roman Catholics wote na mabaraza na maaskofu, alipotoka Martin Luther kwa ajili ya huduma ya matengenezo, walitangaza Roma Empire yote kwamba Martin Luther na huduma yake ya matengenezo ni imani potofu.
Kabisa.
Amen.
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 Lakini hiyo imani potofu sasa, hiyo ya AGT ambayo ilikuwa inaitwa imani potofu, leo hii nenda kila mkoa,
Injili.
Kila mahali wana kanisa.
Injili.
Na yule hakuna mtu amehubiri injili taifa hili. Hakuna. Tutake tusitake, hatujawahi kuwa na baba wa imani, baba wa kiroho mwenye wivu wa Mungu, baba wa injili aliyezaa watumishi kwa kiwango cha juu. Tuweke dini pembeni, tuweke mapokeo pembeni, lakini tuseme ukweli wa Mungu. Yule mzee amefanya kazi kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Anastahili heshima kwa kile alichokifanya.
Point.
Amen. Si kama mnaelewa vizuri? Mnaelewa watakatifu? Kwa usikimbilie kusema hii ni imani potofu. Usiwe mwepesi wa kusema hii ni imani potofu. Uwe mwangalifu. Unaweza ukawa unaita imani potofu kumbe unashindana na Mungu. Unasema Gamaliel aliwasaidia sana Katika kanisa la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume, akasema angalieni sana msije mkawa mnashindana na watu hao. Kama ni cha Mungu kitaendelea, kama ni cha shetani kitafia njiani, lakini usije ukashindana nacho.
Amen.
Maana unaweza ukawa unapinga, kumbe unampinga Mungu.
Amina.
Anaambia nyamazeni kimya. Na wala kina Petro wenyewe wamekazana, tumtii nani sasa? Tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Wakawa wakali kusimamia neno, kusimamia wito walioitiwa.
Amina.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi nayezungumza leo, nilipookoka kutoka Moravian niliingia Lutheran. Nilipotoka Lutheran, walionilea kiroho nimelelewa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. TAG damu damu. Mimi hapa. Damu damu. Batizo nimebatizwa TAG, kanisa la Mwenge. Mchungaji Mboma ndo baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri ukasema mchungaji anaiponda TAG. Si ipondi na kufundisha. Ufunguke uelewe. Na heshimu sana wale wamenilea mimi. Unao wamenifundisha Mungu ni nani. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. EAGT imeenda ikachomoka humo ndani ya EAGT. Ikatokea Calvary Assemblies of God. Akatoka mtu mmoja anaitwa Maboya. EAGT wote wakasema Calvary Assemblies of God ni imani potofu. Mmesikia vizuri? Kuna dini moja ilianzishwa Pentecost moja, sio inaitwa MMM nini huko Kigoma huko, ya Swedish Pentecost Swedish. Kuna watu wakachomoka ndani ya Swedish Pentecost wakaanzisha Holiness Pentecost. Wale Swedish wakawaita Holiness imani potofu. Ndani ya Lutheran kukatokea Efata. Waluteri wote wanaisema Efata ni imani potofu. Yesu asifiwe. Na hiyo zana huwa inatengenezwa na viongozi. Ni kama leo mtu atoke Bethel